The Lord Jesus.
Ninakukaribisha tena
I invite you once more
katika mwendelezo wa mafundisho.
in the continuity of the teachings.
Tunaendelea na ujumbe ule tunaosema
We are continuing with the message which says
athari ya uchumi kimataifa.
the negative impacts of economy globally.
Katika sehemu ya kwanza
In the first episode,
tumeangalia athari kimataifa.
we focused on the negative impacts international.
Nataka leo tuangalie madhabahu ya kitaifa.
I just want today to focus on the national altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu kile cha Yona 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
In the book of Jonah, chapter 3, verse 1 to 10.
Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema,
Then the word of God came to Jonah second times and said,
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Move and go to Nineveh and preach the news of the living God.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa mji mkubwa mno, mkubwa wake mwendo wa siku 3.
Then Jonah moved and went to Nineveh.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Then Jonah went to Nineveh and said, and warned the people that after 40 days from now, Nineveh will be destroyed.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
They believed God's message and set a time when they would go without eating to show their sorrow.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Then everyone in the city, no matter who they were, dressed in sackcloth. When the king of Nineveh heard what was happening, he also dressed in sackcloth. He left his royal palace and sat in dust.
Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji.
Then
7.
he and his officials sent out an order for everyone in the city to obey. It said, None of you or your animals may eat or drink a thing. Each of you must wear sackcloth, and you must even put sackcloth on your animals.
Basi na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake.
You must also pray to the Lord God with all your heart and stop being sinful and cruel. Maybe God will change his mind and have mercy on us, so we won't be destroyed.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno la lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende.
When God saw that the people had stopped doing evil things, he had pity and did not destroy them as he planned.
Sogea karibu maiki imekata. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hizi ni habari za taifa la Ninawi.
This is the news of Nineveh nation.
Mungu ametuma nabii.
God sent an apostle just to bring warnings
kuleta maonyo kwamba dhambi imeongezeka mjini
that sin has increased in the city,
katika taifa la Ninawi.
in the Nineveh country.
Ametuma habari, watu wamesikia, wakasimama pamoja kwa maombi ya kufunga na kuomba kwa Mungu aliye hai.
He sent the news and people heard, and they stood together for prayers, fasting prayers, and he prayed to the living God.
Ile ni madhabahu ya kitaifa.
That is our national altar.
Mfalme alitoa amri
The king given out an order that all people must fast, including animals.
watu wote wafunge na wanyama wote siku 3, hakuna kula wala kunywa maji.
3 days, no eating, no drinking.
Na watu wakatii, wakaacha maovu yao.
And people obeyed, and they stopped their evils.
Mungu akasikia, akagairi, akawasamehe, akaliponya ile taifa.
And God heard, and he stopped it, and forgiven, and he healed that nation.
Hii ni habari njema kwa kila taifa.
This is a good news for every nation.
Ni wakati wa kumrudia Mungu kwa maombi na kufunga na kuomboleza.
It's a time to get back to God with prayers and fasting and with a lot of sorrow.
Mungu peke yake ana majibu kwa ajili ya uchumi wa kila taifa lililoko duniani.
Only God has answers for the economy of every nation in this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nitakwenda kusoma tena
I'll go and read once more.
Samueli wa pili
Book of 2 Samuel,
mstari wa 3, mstari wa 21, mlango 21 mstari wa kwanza.
verse 3. 2 Samuel, verse
21 mstari wa kwanza.
2 Samuel.
Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza.
2 Samuel.
22, 21 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana Mungu akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hawa Gibeoni. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza. Samueli anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hawa Gibeoni.
While David was king, there were 3 years in a row when the nation of Israel could not grow enough food. So David asked the Lord for help, and the Lord answered, Saul and his family are guilty of murder because he had Gibeonites killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Daudi alikuwa ni rais.
David was as a president.
Kipindi chake alikuwa ni aliitwa mfalme
During his period, he was called a king
wa taifa la Israeli.
of the Israel nation.
Wamepita katika dhiki ya kiuchumi.
They passed into the hard economic hardship.
Mvua haikunyesha miaka 3.
No rain 3 years consecutively.
Chakula kimepanda bei.
Food was bought in high cost.
Gharama ya maisha imepanda sana.
Life expenses raised.
Ni kipindi kigumu cha kiuchumi.
It was a very tough time in economy.
Daudi akautafuta uso wa Mungu.
David seeks the Lord's face,
Mungu akatuma neno ni kwa nini wanapitia pale.
and God given out, provided a way which showed why they were passing such kind of a season.
Walifanya matengenezo,
They made amendments.
mvua ikanyesha,
Then the rain came back,
uchumi ukarudi katika hali ya kawaida.
and the economy came back in its better standard.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni habari njema kwa ajili ya taifa lako.
This is the good news for your nation.
Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama palipobomoka kwa ajili ya nchi.
God says, then I found a person in their midst who will stand where it has been broken just for the country.
Unaweza ukasimama na kumlilia Mungu na kuomba ili Mungu aliye hai atume neno la kuponya taifa lako.
You can stand And you cry to the Lord and you pray so that the living God to send a word of healing your nation. It is possible wherever you are, in any nation, God is there.
Inawezekana mahali popote kwenye taifa lolote, Mungu yuko hapo. Mungu anasema ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali.
God says, it is a very near God. He is not the distant God.
Mungu anatafuta mtu, anatafuta rais atakayesimama kama mfalme wa Ninawi, atangaze maombi
God seeks a person. He finds a president who will stand as a Nineveh king and declare prayers for the whole nation, seeking God so as they can get answer
kwa taifa zima, kumtafuta Mungu, wapate majibu kwa Mungu namna ya uchumi kule katika hali ya kawaida.
from the living God on how the economy can get back.
Mungu anaweza.
God
Kwa jina la Yesu, mwamini Mungu.
is able, Jesus. Believe God.
Fuatilia ujumbe huu, ufanyie kazi, utaona matokeo yake.
Follow this message. Work on it. You will see its impacts.
Mungu wangu akubariki kwa jina la Yesu.
And may my God help you. In Jesus' name, amen.
Amen.